Shetani hapambani na wewe tu uishie njiani, hapambani na wewe tu urudi nyuma, ila anapambana na wewe pia ili uwe na sura mbaya mbele za Mungu. Fungua kitabu cha Luka 9:62. Luka kwenye yapo roho za kuishia njiani, weka bracket kurudi nyuma. Maana kuishia njiani haitofautiani sana na kurudi nyuma, si ndio? Kwa sababu utajikuta ukishaanzisha kitu unaacha, maana unaishia njiani, unarudi nyuma. Tuko pamoja watu wa Mungu. Yeah, Mungu akubariki sana. Na leo naona utaenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Usijali. Luka 9 mstari wa 62 nitakusomea. Luka 9:62. Luka 9:62, hakikisha unafunua hapo haraka. Luka 9:62. Kila mtu anapoanzisha kitu akaishia njiani au akaacha, si lazima yule mtu atarudi nyuma. Kwa zile roho zina ni mapacha. Ni mapacha. Luka 9:62 anasema Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma, maanake kisha akarudi nyuma, hafai kwa ufalme wa Mungu. Kwa kanuni ya kurudi nyuma, kanuni ya kuishia njiani kwa ufalme wa Mungu imekataliwa. Anasema Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima, maanake mtu aliyeamua kufanya biashara, mtu aliyeamua kuomba, mtu aliyeamua kufanya kazi, mtu aliyeamua kufanya hiki na akaishia njiani, manake akaangalia nyuma, akaacha, akarudi nyuma, hafai kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Manake hii roho mbingu inaikataa, hii roho mbingu inaichukia. Kwa unapofanya kitu na shetani anachotaka tuonekane mbele za Mungu, anataka tuonekane hatufai katika kile tunachokifanya, kwa sababu neno linakataa kwa habari ya kufanya kitu na kuishia njiani, kwa habari ya kufanya kitu na kuangalia nyuma, kwa habari ya kufanya kitu na kurudi nyuma na kuacha kile kitu ulichokuwa unafanya. Hivi tunaposema mtu ameishia njiani, manake ameacha kufanya alichokuwa anafanya, si ndio? Ameishia hapo. Na tunaposema mtu amerudi nyuma, manake pia ameacha kile alichokuwa anafanya, amerudi nyuma, ameacha. Biblia inasema mkono, Yesu akawaambia mtu aliyetia mkono. Hii ni kauli ya Yesu mwenyewe. Anasema mtu aliyetia mkono wake kulima, kufanya biashara, kuomba, kufunga, kufanya atakachofanya, unaweza ukaongeza hapo na ya kwako, kisha akaangalia nyuma, hafai kwa ajili ya ufalme wa mbingu. Nyanyua mkono wako juu, sema kuanzia leo nitafaa kwenye ufalme wa Mungu, nitafaa kwenye ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Sema amina nzuri hapa. Shetani anachopambana ni kutufanya tuonekane hatufai. Kwa unapofanya kitu ukaishia njiani, maanake unaonekana haufai kwenye ufalme. Unapofanya kitu ukarudi nyuma, ukaangalia nyuma, inaonekana ni kama haufai kwenye ufalme. Kwa shetani hapambani na wewe tu uishie njiani, hapambani na wewe tu urudi nyuma, ila anapambana na wewe pia ili uwe na sura mbaya mbele za Mungu, kukuonesha kwamba wewe hufai. Maana ulikuwa hufai kuanzisha hiyo biashara, ulikuwa hufai kufanya hicho ulichokuwa unafanya, ulikuwa hufai kufanya hilo ulilokuwa unalifanya. Sema ninaikataa hiyo roho leo katika jina la Yesu. Sijui kama niko na watu hapa. Sema amina nzuri hapa. Sema tena amina nzuri kama tuko wote. Haleluya. Na kinachofanya watu waishie njiani, nitakupa pointi tatu afu tutaenda kuomba. Kinachofanya watu waishie njiani ni nini? Kinachofanya watu warudi nyuma ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Luka 5:37. Utaenda kuandika vitu vinavyofanya watu waishie njiani, vitu vinavyofanya watu warudi nyuma, vitu vinavyofanya watu waishie njiani, vitu vinavyofanya watu warudi nyuma. Luka 5:37 nitakusomea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikukuu, na kama akitia ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itawamwagikia na viriba vitaharibika. Hakuna mtu anaweza kumimina divai mpya katika viriba vikukuu. Kinachowafanya watu warudi nyuma, kinachowafanya watu Waishie njiani katika kile wanachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza ni wewe mwenyewe kutokuwa tayari kubadilika. Wewe mwenyewe kutokuwa tayari kubadilika. Kila level ya maisha unayohitaji, kila level ya maisha nyingine unahitaji, kila aina nyingine ya maisha unayohitaji inakuhitaji wewe kwanza kubadilika. Kuna watu hawawezi kwenda mbele, kila wanachofanya wanaishia njiani kwa sababu hawataki kuachilia mapokeo walioyapokea zamani na kupokea mapokeo mapya. Watu wanaishia njiani, wanarudi nyuma kwa sababu ya nini? Mapokeo. Yaani kuna kitu fulani unakifahamu, hauko tayari kuachilia kile kitu ili uweze kwenda sehemu nyingine. Kwa kila ukiamua kutaka kusonga mbele unarudishwa nyuma kwa sababu huwezi kutumia nguvu ile ile iliyokutoa pale mpaka hapa, alafu ndo umeishia hapo, alafu unataka kutumia nguvu ile ile kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina nzuri hapa. Biblia inasema kwamba huwezi mimina divai mpya kwenye kiriba kikukuu. Maanake divai mpya ipo, baraka unazozitaka zipo, lakini bado una ukale, bado una uzamani, bado hutaki kubadilika. Kiriba chako kinaonekana kikukuu, na Mungu kwa sababu anakuonea huruma, anaona akimimina divai mpya, akikupa kusonga mbele, akikupa kuto kurudi nyuma ukaendelea mbele, na hivyo ulivyo utapasuka, maana utaharibikiwa. Ni kama sasa hivi mtu ambaye ana roho ya umaskini apewe pesa milioni 10 bila kukombolewa, apewe milioni 20 bila kukombolewa, bado zile pesa zitaondoka kwenye mikono yake. Naongea na mtu mmoja hapa. Tunaelewana au niko peke yangu? Kwa manake yule mtu ana kiriba kikukuu. Kwa ili yule mtu aweze kupewa pesa ile na iweze kufanya maendeleo kwenye maisha yake, lazima ule ukale, kile kiriba kikukuu, zile roho alizonazo, ile tabia alionayo iweze kumwachia, ndo anaweza kufanya vitu na akaendelea mbele. Sema amina kama tunaelewana. Una tabia ya kupanga mipango na kuvunja, ni wewe mwenyewe tu unapenda. Una tabia za kuahirisha mambo, ni tabia lazima itakufanya uishie wapi? Njiani. Tabia ya kupenda kuahirisha kitu. Si, kila jambo lina wakati wake. Ni kweli unaweza ukafanya kitu katika kwa mfano leo nimesikia ama nasikia kama Roho wa Mungu leo, alafu nasema nitakifanya kesho. Ni kweli kesho inaweza ikafika nikakifanya, lakini tayari nimeshapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama naongea na mtu hapa. Kuahirisha, ile hali ya kuahirisha inawafanya watu waishie njiani. Kwa sababu unakuta muda ambao ungeutumia kama right ungeanza jana, inakuja kufika wakati ambapo tayari umeshachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina nzuri inaeleweka hapa. Sema tena amina nzuri. Sema tena amina nzuri. Kwa uwe tayari kubadilika. Uwe tayari kubadilika. Uwe tayari kubadilika. Huwezi kutumia nguvu ile ile kutaka kufika pale ambapo nataka. Huwezi kutukua na tabia ile ile na uwezo ule ule alafu nataka uendelee mbele. Utakaa kuishia njiani kwa sababu nguvu yako inaishia hapo. Uwezo wako unaishia hapo. Hali yako ulionayo inaishia hapo. Kwa unahitaji kupata kitu kipya ili uweze kuvuka hapo unapoishiaga uende level nyingine. Unahitaji kubadilisha uwezo wako. Unahitaji kubadilisha namna ya kuwaza kwako. Unahitaji kubadilisha namna ya kuenenda kwako. Unahitaji kubadilisha hadi marafiki wako. Naongea na watu hapa. Ya utaendelea ni kweli unapambana, lakini ukifika mahali unarudi nyuma tena, au unaishia njiani. Kile unachojaribu kufanya unaishia hapo hapo njiani. Unaishia hapo hapo njiani kwa sababu we nguvu, uwezo, aina ya hali ulionayo yenyewe uwezo wake ni hapo tu peke yake. Kwa utabaki kuishia hapo. Naongea na watu hapa. Lakini leo nakuombea katika jina la Yesu. Mungu akupe nguvu ya kwenda zaidi ya hapo katika jina la Yesu. Yeyote atakayetia mkono wake kulima, kufanya biashara, kufanya hivi, akarudi nyuma, manaka akaacha, akaishia hapo, akaishia njia na karudi nyuma, asiendelee kufanya, hafai kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na kwa sababu Biblia hilo jambo imelikataa, tutakapoenda kuomba mbingu itakuwa pamoja na sisi.
Nani ananipata hapa? Nasema nani ananipata hapa? Kuna tabia lazima ukubali kuachana nazo. Kuna mawazo lazima uwe tayari kuachana naye. Biblia inasema kuna divai mpya itakayoweza kuingizwa kwenye kiriba kikukuu. Kwa unataka divai mpya, unataka level mpya, unataka mambo mapya. Naongea na watu hapa. Lazima uwe tayari kubadilika mwenyewe. Lazima kiriba kitoke kwenye ukuukuu kiwe kipya. Ndio sasa utapokea nguvu mpya na aina nyingine ya level mpya kutoka hapo ulipokwenda hatua nyingine, na hautoishia hapo tena katika jina la Yesu. Hautorudi nyuma tena katika jina la Yesu. Nani anasema kila roho za kuishia njiani ziharibike kwa jina la Yesu? Kwa wengine ni kwa sababu mnashindwa kwenda na sauti ya Mungu. Mnashindwa kwenda na sauti ya nani? Ya Mungu. Nani aliwahi kuwa hapa anasikia kama ndani, yani anajisikia tu afunge siku 3? Nyosha mkono juu. Yaani unajisikia ndani kama niende kwenye mfungo siku 3, unajisikia kama ndani niende mfungo siku 5, na unajisikia kama ndani niende mfungo siku 10, unajisikia kama ndani leo niombe hata masaa 5, leo niombe hata muda gani. Kama hizo hali zimekuwa zikikutokea, nyosha mkono wako juu. Maana nyie mko rohoni, nyie mna roho. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia hali kama hiyo, sio wewe. Tatizo, watu wengi Mungu anapokuwa anaongea nao wanahisi ni mawazo yao. Unasikia kabisa ndani, leo jitahidi muda huu nifunge siku 4. Na kwa sababu sio mchungaji aliyekuambia, sio nani aliyekuambia, unahisi labda ni mawazo yako, umeamua mwenyewe kutaka kufunga siku 4, kumbe ni Roho wa Mungu amesema na wewe. Sasa unafunga siku 3 unavitokamo. Kumbe light ungefunga siku ya 4 ukafika ya 4 ndio ungeenda kupokea majibu yako. Naaman aliambiwa jichovye mto Jordan mara 7. Alijichovya mara 6 na bado hakuona muujiza. Kwa lile lisali moja ambalo unaweza ukalipoteza, kama ilibidi uingie unasema leo nataka niombe lisali moja, afu naomba dakika 2 umemaliza. Kumbe kama right ungemaliza lisali moja, muujiza wako ulikuwa umewekwa kwenye point ya mwisho, dakika ya mwisho ya hilo lisaa. Roho za kuishia njiani ni halisi na zinazuia baraka za wengi. Na hizi roho za kuishia njiani nimesema zinashikamana na roho za kurudisha nyuma, lakini pia ni mapacha na roho za ucheleweshaji. Kwa sababu utajikuta mahali ambapo ilibidi ufike kwa wakati inakugharimu muda mrefu sana. Kwa sababu unakaa unaishia njiani, unarudi nyuma, unaishia pale, unarudi nyuma, unaishia pale, unarudi nyuma. Kwa utakuta unapoteza muda bila wewe mwenyewe kujua. Kwa kitu ambacho ilibidi ukipate, baraka ambazo ilibidi uzipate kwa wakati fulani, kwa muda fulani, labda ilibidi ubarikiwe kwa miaka 20, unakuta unakuja kuzipata hizo baraka kwenye miaka 40. Na kuombea leo katika jina la Yesu. Kila roho za kuishia njiani ziondoke kwa maisha yako katika jina la Yesu.